Na mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Karibu kwa taarifa kamili. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwa mara nyingine tena, Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa kwa maombi ya kitaifa ambayo yamefanyika katika ukumbi wa mkahawa wa Safari Park hapa jijini Nairobi. Viongozi wa humu nchini na wa kigeni walihudhuria hafla hiyo ya maombi, na kama ilivyotarajiwa, swala la ufisadi na wizi wa mali ya umma liliangaziwa pakubwa. Naibu wa Rais William Ruto akinukuu maandishi kutoka kwa Biblia akisema kuwa ingawa anaunga mkono vita dhidi ya ufisadi na wizi wa mali ya umma, si vyema kwa yoyote kuadhibiwa kwa kisingizio cha kuhusika na ufisadi.
And we are, of course, gathered here for good purpose, because the subject today is a new dawn for our country. And what we should do, all of us, responding to the call of our president, that we must rid ourselves, our government, our institutions, and our nation of theft and wastage and corruption. It is a good moment, and it's a good subject for us to engage in. And theft and corruption is bad in any language. I will tell you from my mother tongue, it is said, Ng'om chorindet, kotab ne kinindet. It means the following, that a thief may be intelligent, but not more than the investigator. And I think it is an encouragement to our investigative authorities that it is long held that the job that you do is possible. And as we've said as a nation, you have our support as you help us deal with the challenge that we have. In any case, Exodus 20:15, the Ten Commandments, says, do not steal. It's as straight as that. Do not steal. Therefore, we are perfectly, not just as a nation, but it is also a spiritual fight. And as we do that, we must remember Exodus 20:16, the following verse, which says, do not bear false testimony.
Naam, ndio ujumbe huo ambao ulipatikana mapema hii leo, kando na viongozi wengine mbalimbali wakiwemo wabunge ambao walikuwa kwenye mkutano huo wa maombi ya kitaifa. Taarifa zaidi mtazamaji ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Mkutano wa maelewano kuhusu ujenzi wa bwawa kati ya maafisa wa kaunti ya Busia na wakazi wa eneo la Abolai huko Teso ya Kaskazini ulitibuka baada ya pande hizo mbili kukosa kuelewana. Wakazi wanawalaumu maafisa hao kwa kutowashirikisha tangu pendekezo lilipotolewa mnamo mwaka 2016, wakidai kwamba kuna njama ya kuwapokonya ardhi yao. Wakazi hao waliondoka katika ukumbi wa mazungumzo kwa hasira na kufanya maandamano ya kupinga mradi huo.
Wako kama uko naye asome kwa ile Kiingereza ili nisifike hapo nisionekane kwamba nionekane ninasukumwa huku.
Told me he was Imploring me not to.
What we need here is water taps. Mtoe maji mtoni mtuletee kwa taps. Mambo irrigation we don't want. And as a community, tumeona kuna projects mingi huko nje watu wamekula mapesa. Tunaona ni kama gavana yetu na MP ni kama kuna vile wanatembea. You cannot accept this project here to come and displace even watu wawili ama watu watatu. Kama ni hali ya kukula pesa, peleka Turkana. We don't want that project here because we know our people will be infected. Ama namna gani? Yes.
Nani aka approve? No public participation meeting. Ili nani aliamua ikasemekana hii kitu letu hapa? Tunataka tujue.
Kile tunasema, huwezi kusema kwamba mradi hakuna na watu wamekuja hapa kufanya survey. Hakuna mradi inaweza kufanyiwa survey kabla hawajakubaliana na watu.
Na hakuna vile wanaweza kuleta mradi wakuje wahamishe watu, wawafuguse, wawatoe vile mzee Samuel anauliza, bila kujua wanaenda wapi, bila sababu yoyote, na kukuja kuhamisha karibu nini jamii nzima, karibu sijui location nzima.
Jamii ya Waturkana ilifanya kikao na wanakandarasi wenye asili ya Uchina ili kutatua mizozo ibuka inayohusiana na kandarasi za ujenzi wa barabara ya Lodwar inayoelekea Lokichogio. Wiki iliyopita kulikuwa na maandamano ambayo yalifanywa na wenyeji wakidai kunyimwa nafasi za kazi na kampuni hizo.
Asante sana Chief. Arai project yo. Kwanza ito magna wane da kile muna aloto mi project kana kwa sababu
Afadhali hata wakose barabara, lakini wawe heshima. Hawawezi kubali madharau, hawawezi kubali matusi, hawawezi kubali vita. Tayari ni watu wa vita, walizaliwa wakiwa na vita, hawajui Chinese wanajua vita, hawajui Koreans wanajua vita. Ningependa kuelezea contractor pamoja na engineer pamoja na watu wa Kenya, nataka niwaelezee kwamba barabara hiyo itaendelea kujengwa kwa ile muda ilikuwa imepangiwa. Ile kitu ningewaelezea kwamba mheshimu jamii ya Turkana mahali ambapo mnajenga barabara. Hii jamii haitaki matusi, hii jamii haitaki vita, hii jamii haitaki kutukanwa. Hii jamii tayari jua imechoma, tayari njaa imeuma kabisa, hawana wakati ya kutusiwa tena. Hiyo uhusiano ya contractor na Chinese kuanzia leo, sitaki kusikia matusi contractors wakitukana community, na sitaki kusikia pia community wakitukana contractor. Kama kuna shida kidogo, waweke kamati kidogo ya kutatua shida ndogo ndogo ambazo zinatoka kwa kazi bila kuingia kwa wakubwa. Hiyo shida itaisha.
Na kutoka katika kaunti ya Turkana, mtazamaji, utaratibu umewekwa kwa kila shule ya upili kuwa na mashindano ya muziki kila muhula wa pili, na kwa kaunti ya Vihiga mashindano hayo basi yaling'oa nanga siku ya Jumatatu na kukamilika mapema hii leo. Mwanahabari Frida Mwaka na taarifa hiyo. Na kumradhi kidogo hapo mtazamaji, taarifa nilifaa kusoma ni kuhusiana ile ya Narok kule ambako zaidi ya wakazi 2500 kutoka maeneo ya Ololaimutia, Enkitoria na vile vile Sekenani katika kaunti ya Narok, bila shaka sehemu ya magharibi kule, waliweza kufaidi hapo jana kutokana na kuandaliwa kwa kambi ya matibabu bila ya malipo. Matibabu hayo ambayo yaliyoandaliwa na madaktari kutoka Uingereza na wenzao wa humu nchini yalishughulikia wagonjwa ama magonjwa mbalimbali ukiwemo upasuaji mdogo wa kuondoa uvimbe kwa watoto na vile vile kurekebisha midomo na miguu iliyopinda. Encop Africa Life Care ya kimataifa hii ni na vile vile Bupa Global Action in Focus na Atua Group walikuwa ni miongoni mwa wafadhili wa mpango huo.
Some pharmacists and some backroom members.
Like right now.
Ulikuwa na shida ya mguu, iko vitu ulikuwa umetokeza kwa mguu, lakini ulikuwa muda mrefu, lakini ulikuwa umesikia uchungu, nimesikia mzuri leo, ndio imekuja hapa, nimefika kwa Samba Rap, nimetibiwa mzuri, nimesikia furaha.
The rise in the number of non-communicable diseases in this particular area. And what I mean is the number of hypertensive patients has increased. The first time we came here, I probably saw 2 hypertensive patients, and now the numbers have progressively increased, meaning that as a society, we are also moving from infectious diseases to communicable diseases.
Today we are very pleased and happy because so many people don't get these services like removal of tumors, cataract operation and dental care, and general condition like pneumonia, we usually treat them, malaria, typhoids, and urinary tract infections.
Mtazamaji, kaunti ya Kilifi imezindua kwa mara ya kwanza katika kaunti hiyo kituo cha kushughulikia matatizo ya figo katika kaunti ndogo ya Malindi. Kituo hicho sasa kinawahudumia wagonjwa ambao kitambo ama hapo awali walikuwa wakiingia gharama za kusafiri hadi katika mji wa Mombasa ili kutafuta huduma hizo. Wagonjwa pamoja na jamaa za wagonjwa wa matatizo hayo walipata fursa ya kutoa shuhuda zao mbalimbali walipotembelewa na wanahabari.
We need.
Nilipokuja hapa mwezi wa 8 ilikuwa hali yangu ni mbaya sana, lakini nashukuru hivi sasa naendelea vizuri. Ulipoanza ilikuwa mashini ziko, lakini sikujua kwamba ilikuwa ni figo zangu zina matata, lakini nilipojua ndipo sasa nikaletwa hapa. Hali yangu sasa ni nzuri.
We have 5 dialysis machines. We opened the renal unit in April 2018, and up to now, I would say we started at a very slow pace, but now the place has become so busy with more than 30 patients on renal dialysis. And I think we are doing well. We have trained, our personnel were already trained before the dialysis machines came. They had undergone training, some for a year, some for 2 years in Kenyatta National Hospital and some in Nakuru. So we have got adequate staff who have trained there. And it's only that the numbers are increasing, so we need more staff to run the facility.
Mtazamaji, kesi ambapo aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa imepata pigo baada ya upande wa mashtaka kutaka kutupiliwa mbali kwa kesi ya pili ambapo anataka kupewa kinga dhidi ya kukamatwa kuhusiana na mauaji katika sehemu ya Matungu kule. Upande wa mashtaka unataka kesi kuhusu ikiwa alikamatwa kinyume na sheria kusikizwa. Kesi hiyo, mtazamaji, imeahirishwa hadi mwezi ujao. Muda mfupi baadaye, mwakilishi wadi katika eneo la Matungu kwa jina la Libinas Oduora alifikisha kesi mahakamani sawia, akitaka kufahamu ni kwa nini alikamatwa na vile vile kuachiliwa bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Mtazamaji, kesi hiyo inaendelea kusikizwa kwa sasa.
Kesi ambapo aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa aliweza kufika mahakamani kumshtaki yule kiongozi wa mashtaka ya umma DPP, kumshtaki pia DCI na kumshtaki mkuu wa sheria kwa madai kwamba aliweza kukamatwa katika misingi ambayo haikuwa na ushahidi kwamba aliweza kuhusika na mauaji ya Matungu. Kesi hiyo imeweza kusikizwa kwa mara ya pili leo katika mahakama kuu ya Kakamega, ambapo wale ambao walitakiwa kufika na kutoa ushahidi wao pia na kuweza kujielezea wameweza kutoa kauli zao, ikiwa Upande wa DPP na ule upande wa DCI pamoja na mkuu wa sheria umeweza kutoa yale majibu yao kuhusiana na pale ambapo waziri wa michezo Rashid Echesa, aliyekuwa waziri wa michezo, anataka kufahamu kwa nini aliweza kukamatwa na hapakuwa na ushahidi wa kutosha kumuhusisha na mauaji ya Matungu. Lakini ile kesi ya pili ambayo yule yule Rashid Echesa alikuwa amewasilisha kuhusiana na kwamba anataka kupewa kinga dhidi ya kukamatwa tena kuhusiana na kesi ya Matungu haijaweza kusikizwa, manake wale ambao waliweza kutarajiwa kuweza kuwasilisha maoni pia na sauti zao hawajaweza kufika, na wakiongozwa na mwendesha mashtaka wa umma ameweza kutoa kauli yake na kusema anahitaji muda zaidi kuweza kutoa kwa undani ikiwa ile kesi inafaa kusikizwa, kwamba aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa anafaa kupewa kinga asiweze kukamatwa hadi sababu ziweze kutolewa kwa nini alikamatwa majuma kadhaa yaliyopita na kuhusishwa na mauaji ya Matungu. Kwa hivyo kesi hiyo itasikizwa tena katika kipindi cha mwezi mmoja ujao, itaweza kusikizwa tarehe 3 mwezi wa 7 hapa hapa katika mahakama kuu ya Kakamega. Ni kesi ambayo imekuwa na uzito mkubwa kutokana na kwamba wale wanasiasa waliokamatwa wakati huo walikuwa ni wanasiasa wanne, aliyekuwa waziri wa michezo, kando na hayo alikuwepo seneta wa kaunti ya Kakamega na pia alikuwepo mbunge wa eneo la Matungu pamoja na mwakilishi wadi wa eneo hilo ambalo limekuwa tete, na tumeshuhudia zaidi ya watu 30 wakiweza kuuawa katika kipindi cha miezi mitatu sasa. Wale wengine walipoachiliwa hawakuweza kufika mahakamani kuweza kutaka labda zile kesi zao ziweze kusikizwa, kwa nini waliweza kutiwa mbaroni, au labda kuweza kupata sababu zaidi kuhusiana na hatua gani sheria itakayochukua labda kuwalipa dhamana, manake wengi wanahisi waliweza kukamatwa kutokana na msukumo wa kisiasa. Kwa hivyo tarehe 3 pia mwezi wa 7, Mungu akijalia, tutakuwa hapa hapa kuweza kuona ikiwa aliokuwa waziri wa michezo Rashid Echesa ataweza kupewa na ile kinga na mahakama kuu asiweze kukamatwa, na pia ikiwa mahakama kuu itataka maafisa wa serikali kuwajibikia kwa nini wale wahusika wanne waliweza kutiwa mbaroni lakini wakaachiliwa huru bila ya ushahidi wowote.
Ni taarifa yake Willy Lusige ambayo aliweza kututumia mapema hii leo asubuhi. Kwingineko, tukirejelea ile taarifa ni kwamba utaratibu umewekwa kwa kila shule ya upili kuwa na mashindano ya mziki kila muhula wa pili katika kaunti ya Vihiga. Mashindano hayo yaling'oa nanga siku ya Jumatatu na kukamilika mapema hii leo.
Mashindano ya muziki katika kaunti ya Vihiga yaliyoanza Jumatatu hii yamekamilika hii leo katika shule ya wasichana ya Vokoli, huku shule ya Sendende, Vihiga, Ikobero, Bunyore na Mutsanzi miongoni mwa zingine zikituzwa kwa kufanya bora.
We need to teach music from primary school. And I have said on and on, because when you start nurturing music from primary school, you engage those pupils who will now develop that liking of music and even going to learn how to read those projects.
Saisi hata hivyo alisema kuwa serikali ya kaunti ina mpango wa kujenga mahala pa kurekodi muziki kwa wanamuziki wa eneo hilo.
We have purchased music instruments. If next month we have those instruments at the county level, and then we shall see where to place them. The most important one is the recording studio. We have bought equipment so that when you are a singer, you just record your music in Mbale here. You don't go to Nairobi.
Washindi wa tamasha hizo wataiwakilisha kaunti ya Vihiga kwenye mashindano ya kiwango cha mkoa ambayo yataandaliwa mwezi ujao katika chuo kikuu cha Kaimosi. Frida Mwaka, KTN News.
Naam, kutoka kaunti ya Vihiga tuelekee kaunti ya Samburu ambako idadi ya watoto wanaojiunga katika shule za chekechea na zile za msingi katika maeneo hayo imetajwa kuongezeka kwa kiwango cha kutajika kufuatia kuzinduliwa kwa mpango wa masomo ya dijitali. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Maralal, Musa Abdili, amesema kuwa vipakatalishi 270 vilivyosambazwa katika shule hiyo vimewavutia watoto kutoka mbali na hata maeneo ya karibu. Hata hivyo, changamoto za miundo msingi zilitajwa na waziri wa elimu wa kaunti hiyo kuwa changamoto kubwa.
270. Na wakati huo tulikuwa na wanafunzi ya class 1. Najua ile wanafunzi tulikuwa tuwapatia ni class 1. Tulikuwa na wanafunzi 290. Lakini tukawa na bahati sisi tukapata 270. Na wanafunzi walitumia tumia na wakafurahia, na hata wale walikuwa nyumbani wakakimbia shule sababu iliwavutia sana. Basi tukaendelea na masomo ya digital hivyo, pia tukaintegrate wale wanafunzi walemavu, wale hawasikii na wale pia hawaoni, wanaweza kutumia hizo computers, tablets vizuri sana. Tumepata faida nyingi. Ya kwanza nilikuambia ili boost enrollment. Wanafunzi wengi hata walitoroka kwa mashule zile tablet hazipatikani.
As a county government, we are not working in isolation. We are also working with the constituency development funds, who have the mandate to build up infrastructure. And as leaders, we also do harambees to build up more schools when need be.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa sasa anahutubia mkutano wa waandishi wa habari kuhusiana na utata ambao ulioibuka baada ya serikali kuondoa polisi wale wa akiba katika maeneo ya kaunti ya Baringo yanayokabiliwa na changamoto za kiusalama. Hii ni baada ya baadhi ya wabunge wa kaunti hiyo kujitokeza wiki iliyopita na kuishtumu serikali kwa madai ya kupendelea upande mmoja katika hatua hiyo ya kuondoa polisi wa akiba. Moja kwa moja basi na kupeleka hadi kwenye kikao hicho ili tuweze kusikia kinachoendelea hivi sasa, ambapo tunaarifiwa kwamba ni Aden Duale ambaye ni mbunge kutoka Garissa kule mjini hivi sasa anahutubia vyombo vya habari.
Formed a committee comprising of three governors and a number of members of parliament, both from the Senate and the National Assembly, who are 12 in number, who will work with the Ministry of Interior and the Inspector General of Police to make sure that that region and that part of Kenya is safe and secure. And we have agreed in principle that we support the vetting of the KPR or the NPR all over the country, and more so now in the North Rift, and that the specific areas which are hotspots will be done in a very gradual way to make sure that no vacuum is left. And the minister and the IG have committed themselves that they will make sure that the safety and the security of the people and their property is done. So we have agreed here as the committee that was formed and the larger pastoral parliamentary group that we will work with the government to make sure that we become part of the solution. We support the government and we update each other and we make sure that our people are safe, and cattle rustling will be a thing of the past, and that illegal firearms that will be used to fight and destabilize that region will also be a matter of great concern to the National Security Council and the Ministry of Interior and the Inspector General of Police. So let me just allow Honorable, my colleague, the leader of the Senate, and Honorable Governor Nanok to say a few remarks and then ask the Minister, Dr. Matiang'i, to conclude. Thank you.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, we have come here to discuss the issue of security, particularly as relates the National Police Reservist. We have been informed by the ministry, the Cabinet Secretary and the IG, that the issue related to NPR is that there is an ongoing vetting which is related to the police reform process. That vetting is targeting establishment of the number of NPR, the work they do, where they work, their personal integrity, among other issues. And we've been told that once this vetting is completed, the NPRs will be returned to the areas they are working.
We have also been told after a lot of deliberations that contingency measures have been put in place to ensure that there will be no gap in the areas that the NPR was serving. We have also discussed extensively and shared with the government the areas that we think that they are hotspots and dangerous to be left open. And we have been assured that the gradual vetting will take place in a manner that will ensure that those areas are not left vulnerable. Our responsibility as leaders, first and foremost, is to work together to find solutions to the problems that affect our people. Our desire is to ensure that the lives of our people are protected and their property. That is the principal responsibility of government, but ours is to make sure that that pledge that the government gave to our people is kept and it's fulfilled. And we have confidence that since we have shared our issues with the Cabinet Secretary, the Inspector General of Police, that our issues have been taken into consideration. We have agreed as a team, you see here, plus many of our colleagues who are here, who are not here, over 100, because it's just a committee representing the rest, that going forward, public participation, engagement, support will be given by leaders once we work together with the executive to ensure that information gets to our people. Lastly, we have pledged as leaders that we will facilitate a good environment for getting rid of illegal arms or illegal guns in hands of criminals. And as much as possible, we would never have needed the NPR, we would never have needed all these other contingency measures if we were able to get rid of illegal guns which are in the wrong hands. And to be able to do so, we will work together with the executive, we will work together with the ministry, with the IG, to ensure that we give the political support to ensure that our regions are safe. We have every reason to believe that there will be no other life lost. At least we have requested for that assurance from the office of the IG that even as they continue doing the vetting, there will be no excuse for any loss of any particular life. Kwa hivyo hatuna shaka ni kuambia watu wetu ambao wanatusikia ya kwamba sisi kama viongozi tuko kipaumbele kufanya kazi na serikali kuhakikisha ya kwamba mali yao na maisha ya wananchi imelindwa na ya kwamba wanafunzi na watoto wanaweza kwenda shule ili kuhakikisha ya kwamba this country is safe for each one of us to be able to achieve their dreams. Thank you very much.
Along with what the two leaders of the Senate and National Assembly have said, I want, on behalf of the Frontier Counties Development Council and all the governors represented therein, to say that we've been part of this consultation the last 3 days. We've discussed issues of concern, particularly relating to the disarmament and the vetting of the KPRs on the ground. We have also brought, with the rest of the leadership, issues that have been raised by communities in those specific areas that are affected by insecurity associated with resources. And we, as county governments, have agreed to work closely with the members of parliament, with members of the National Assembly, with the Ministry of Interior and all security agencies, both at the national level and at the county level, to ensure that this process is done in a way that it is successful and that gaps in security identified and dealt with, and we will provide maximum support. I'm very happy also that for the second time now, that the bigger focus now of both the national government and the county governments is on pacifying an area that has been bleeding so much for quite a long of time. So I believe that once we sort out the insecurity issues, then it will be high time to replace that with what is essentially the best thing that people can be able to adopt. Bring more education to those who've been dealing with cattle rustling, open up the area with infrastructure, open up the area For all the other support infrastructure that will be required so that people can be able to begin a new life and join the rest of Kenyans in building their country and counties. I thank you.
Ladies and gentlemen, first of all, thank you so much for coming on a very short notice. I thank you for responding to us. Secondly, I want to take this opportunity to thank the leaders who are here, who is a committee of 12 that was formed to represent the governors, the members of parliament, both in the Senate and in the National Assembly from the areas affected by the exercise we are carrying out. On my own behalf and on behalf of my colleagues in the security sector in the country, I am grateful that we are on the same page. And the same page is that ultimately, in the long run, it is not tenable to provide security in an environment where we are arming our people against each other. We've had very lengthy discussions with these leaders, and I want to thank each one of them for the focus they have shown and the commitment they have shown to our new effort to ensure that there is security in the North Rift and other parts of the country. I need to say two things. One, cattle rustling in this country is not a cultural issue as it has been projected or sometimes portrayed to be. It's a criminal enterprise that is sometimes supported by criminally minded people, and it's criminal commerce, period. We cannot pretend about it anymore, and I'm so grateful that these leaders agree with government that now is the time, over 5 decades after independence, now is the time to end this madness once and for all. And we will work together. I'm grateful for the political support they are promised and their commitment in mobilizing the communities so that we can work together to sort out this problem. My colleagues in the National Police Service Commission have deployed, the IG has been working on this and he has deployed effectively. I want to assure Kenyans in these areas that the government is committed to providing security. We are committed to ensure that our people go about their activities with no disturbance at all. And we will confront these criminals and confront these gangs and sort out this problem once and for all. It's an issue we have lived with for a long time, but I think we can see for the first time we are building very solid partnership between the political leadership in this area, the national government, the county government, so that we are all facing one direction towards ending this problem that we have lived with for a long time. The IG and the team that are carrying out the vetting of the NPRs and KPRs will complete this process soon enough. We will remain meticulous as we have done before. You know, the other day, the president directed that we complete the Police Human Resource Information Management System. You saw what it gave us. It indicated that we were spending resources on personnel that were not existent amongst us. And now we are moving to clean up and also deal with this NPR, KPR issue so that we are all served by men and women we know, and we are able to provide security to our people. I continue to assure our people that we will remain secure and they will go about their activities effectively. The second point I want to make is that we will stay on this until we find lasting solutions. The challenge we have had in the past is we've had a touch and go attitude towards problems related to security in the North Rift. We do some activities over a period of 2-3 months, and when the place looks like it's calm and some activities are going on, we all go back to business as usual until again we see an upsurge in cattle rustling and some criminal activities. We have agreed with these leaders that the committee that they have formed of 12 will work with us. We will consult within government, and in the next 7 days, we are going to put together a structure that will work with these leaders for as long as we are on this assignment until it's sorted out. We will dedicate personnel to the assignment of dealing with the security issues in the North Rift, who will work with our teams in the field and who will work with other actors to ensure that we provide sufficient security in these areas. And very finally, we will continue with the work that we are doing right now. I want to thank the IG for the operation work we are doing. We will facilitate a meeting between the suspects we arrest in this and the law.
And we are determined to facilitate those meetings as soon as possible. In other words, some of these people who are engaged in this business will have to be dealt with. And then I have been candid with the leaders here, and we have shared the information we have with them, and we will continue to work with them. I thank them for the leadership they have shown and the commitment they have given. And I also, on my part and on behalf of my colleagues, assure them of government's commitment and support to work with all these governors, the senators, the members of parliament, to ensure that we sort out these issues of security in the North Rift. Thank you very much, and God bless you.
Asante sana.
Asante. Let me go for my function.
Na mtazamaji, huyo ni waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hapo akitoka kwenye kuhutubia vyombo vya habari baada ya kufanya mkutano na kamati maalum ya viongozi kutoka maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa na sehemu nyingine ambazo mara nyingi zinakumbwa na tatizo la wizi wa mifugo, na hivi sasa wameshikana na kuungana na kusema kwamba watashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tatizo hili linakuwa linaondolewa. Anasema ni tatizo ambalo limekuwepo na linafanywa na baadhi ya watu ambao wanajulikana. Hivyo basi, kutokamana na mkutano wao wameweka ahadi za kushirikiana na kuhakikisha kwamba wanalimaliza tatizo hili, na vile vile wamezungumzia swala la usalama katika baadhi ya maeneo hayo, wakati ambapo serikali kupitia idara ya polisi inaendelea na ule mpango wake wa kuwapokonya silaha wale askari wa akiba, jambo ambalo hapo awali katika siku za nyuma lilikuwa limezua mtafaruku na vile vile viongozi wengi kutoka na kulizungumzia swala hili kutokamana na hali tete ya usalama katika maeneo hayo. Na mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Naarifiwa tuende kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea kuna makala maalum.